Ehe.
Kwa lugha fupi, kwa hicho ulichokizungumza kama mwakilishi, wewe ni pia ni msemaji wa Kings.
Of course, kwani wewe ulijua ndio unalijua leo?
Okay, wewe ni msemaji official.
Yaani kama wewe ulikuwa hujui katika hilo jambo basi utakuwa umenishangaza sana. Siku zote au siku zote ninavyosemaga ulikuwa uelewi.
Okay.
Mimi ndio msemaji PR.
Sawa. Turudi kwenye ile ambalo kubwa ambalo liko mitandaoni, kwamba mambo ya talaka, na ndo wengi wanahisi sababu kubwa ya Alikiba kukimbia kwenye press ya leo, au kutokea kwenye press ya leo ni kwa sababu ya issue za talaka, taki anakwepa kuzungumzia hayo mambo.
Ndio.
Kwako wewe kutokea Kings kama msemaji wa Kings, hizi taarifa pia zikoje? Kwa sababu tunaona tayari tunasikia huko Kenya mama akashinda kuomba talaka.
Kwanza natakiwa mfahamu kitu kimoja, kusema kuwa hii swala la Ali kutokuja hapa labda ni swala la maisha yake binafsi, labda mvutano wa maisha yake binafsi ni uongo. Ali ni anaiwakilisha Kings Music. Kings Music ni taasisi kubwa ambayo inajulikana ndani ya nje na nje ya nchi. Kwa hiyo nikwambie tu, kwa sababu ukipitia kwenye ukurasa wa Ali kuna hili swala la marathon Kigoma, ambao mimi miongoni mwa mtu ambaye pia nipo kwenye hii marathon. Kwa hiyo kuna vikao saizi vinaendelea. Hii inaitwa umeona Mwamintale Marathon inafanyika Kigoma, Kasulu Kigoma. Saizi vikao vimeingiliana. Huku inatakiwa presi, alafu wakati huo inatakiwa kikao cha mipango ya Kigoma kwenda kwenye marathon, lakini baada ya marathon kuwa na after party. Sasa baada ya marathon kule after party lazima pia mkae mjipange, na after party ambayo inafanyika Kidiama Beach. Lazima Ali hawezi kwenda tu kiholelaholela, wakae wazungumze. Kwa hiyo saizi wapo kwenye kikao wanawakilisha Kidiama Beach na marathon. Ndio maana ameniambia Mwijaku lazima tugawane. Kila siku tu unakaa kwa wewe Kings Music lazima tugawane majukumu. Mimi nimekuja hapa. Lakini kule swala la kusema sijui mambo ya talaka, mambo ya nini, niwaambie ni kitu kimoja Sheikh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raqiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu na mwenye kuifata ndoa atakuwa ameifata sunna yangu. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anachukizwa kuona ndoa ya mtu inavunjika alafu watu pembeni wamekaa wanasherekea. Anachukizwa. Kugombana kupo. Hakuna asiyekataa kugombana, hakuna mtu anisimamii sasa hivi aseme kuwa katika maisha ya ndoa ya kwake hajawahi kugombana kupata mtihani. Kugombana kupo, hatukatai. Lakini mimi ningeshangaa baada ya Watanzania na vyombo vya habari kukaa kuanza kusherehekea kuwa Ali anakwenda kutengana na mwenzie, afu nyinyi mnakaa mnafurahia. Kwanza nishangae sana hicho. Lakini ningefurahishwa nyinyi Watanzania mkasimama mkasema hapana, hii mitihani anayopitia Ali ni kama mitihani ya watu wengine wanaopitia katika maisha yao kila siku. Ndoa ina mtihani, ndoa ina mvutano. Kusema sijui Amina ameomba talaka, mimi hayo sitaki kuingilia kwa sababu ni swala la familia yake yeye, ni swala la ndani ya familia. Kwa hiyo niwaambie tu kama Bi Amina atakuwa amefanya hivyo au hakufanya hivyo, kulikuwa hakuna haja ya vitu kuvipeleka kwenye mtandao. Kwa sababu kama wakati wanachumbiana, wanaanza kuchumbiana, walikuwa wenyewe ndani, vitu vya ahlal bait, vitu vya ndani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti hiyo ndio sababu ifanye Ali asifanye shughuli yoyote kutokana na hilo swala la Bi Amina. Kutengana kupo. Kutengana kupo. Na wala si dhambi kusema watu wanatengana, si dhambi. Lakini mjiulize wenyewe wa Tanzania, kama mapenzi ya Ali na Bi Amina yalikuwa mazuri mpaka Bi Amina alikubali kumzalia Ali watoto wawili, leo mnashangaa kuona mtihani uliopata wa kuvutana baina ya hawa wazazi wawili. Ni swala la kushangaa. Kwa nini hamkushangaa wakati Bi Amina amekubali kumzalia Ali watoto wawili? Ningeona mngesema, Bi Amina ana mapenzi makubwa kwa Ali, mtoto wa pili kamzalia, hata mtoto wa kwanza hajafikisha miaka 8.
Lakini
Ilibidi mwende huko mseme. Lakini leo mnaona Bi Amina na Ali wanaelekea kutengana, basi mnaanza kushabikia Ali leo hajaja kwa sababu Bi Amina ameomba talaka. Ningefurahi mngesema Ali leo hajaja kwa sababu Bi Amina akakubali kumzalia watoto wawili, basi mahaba yamemzidi, amekaa nyumbani. Kwa hiyo kutengana kupo. Na kama itatokea, mimi kwangu sifurahishi kutengana, sifurahishi kabisa. Na kama nitatumia nafasi hii kumwambia Bi Amina afikirie, unaweza kufanya jambo kuwafurahisha walimwengu, unaweza kufanya jambo kuwafurahisha vyombo vya habari, unaweza ukafanya jambo ukafurahisha mitandaoni, lakini nimwambie Bi Amina, hakuna ndoa yoyote isiyopitia mtihani, isiyopitia mvutano. Hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati siku moja anarudi nyumbani kwake kwa Bi Hadija, Bi Hadija alikuwa na wivu. Kwa nini mtume amechelewa? Alinuna. Sasa jifikie kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad alipata mtihani katika ndoa yake.
Bi Hadija alikuwa na wivu mpaka ule wivu unampelekea ananuna ndani ya nyumba. Kwa nini Muhammad unachelewa kurudi nyumbani?
Lakini mimi nafikiri watu okay.
Ngoja nimalize. Kwa hiyo nimwambie Bi Hadija, Bi Amina asifanye mambo kuwafurahisha watu.
Bi Amina.
Na nimwambie hakuna, kama ana wazazi ana ndugu awaulize, hakuna ndoa ambayo haina migogoro. Hata wazazi wake, walezi, ndugu zake, majamaa wote wanao sasa hivi wanaoshabii, wanaoposti, wana comment katika mitandao ya kijamii, wao ndoa zao pia zina mitihani, lakini watu tumesuniwa kuvumiliana. Mitihani ipo, kukosea kupo. Hakuna ndoa inaweza ikakaa isipitie misukosuko. Vidole vyetu tu hivi vimekaa havilingani, glass unapoziweka kwenye kabati zinagongana. Kwa hiyo nimwambie ajitafakari kwa lolote analolifanya.
Lakini
Ali ni mwanaume, Ali ni mwanaume, ni rijali, ana sifa zote za kuwa mume.
Ndio nafasi kwani ndo yani kwa sababu
Na nimalize basi, nisikilize. Ali ni mwanaume, ni binadamu na ana sifa zote za kuwa mume. Kukosea pengine amekosea, lakini asifikie hatua ya kusema tuombe tutalakiane, kila mtu achukue njia yake. Mna watoto wawili leo, unawajengea future gani watoto wawili? Lakini hata nyinyi waandishi wa habari litegemea mtengeneze hoja za kuhakikisha mnaokoa hii sintofahamu inayosambaa, lakini nyinyi mmekuwa watu wa kwanza kufurahia kutengana kwa ndoa ya Ali. Lakini nani anayejua kati yetu?
Sawa, mimi kuna baadhi ya mambo hapa kwenye taarifa ambazo zinaelezwa kuhusiana na hilo ombi la mahakamani la talaka, vitu vinadaiwa kwamba ambazo ndo sababu kubwa ni kwamba nazisoma kama zilivyo, ni kwamba usaliti, chuki za familia, kutelekeza ndoa na mienendo mingine.
Mahakama
Kwenye hii kutelekeza ndoa, tunafahamu Bi Amina anaishi kule Mombasa, Ali anaishi hapa, na wengi walishawahi kuhoji sana hata mitandaoni, mbona Bi Amina anaishi kule, hali huku inakuaje, ndoa hivyo ndoa na wamefunga ndoa na watoto, kwa nini wasiishi pamoja?
Mombasa
Ni Ali kuamua kukaa hapa ama Bi Amina, ni Ali kuamua kwenda Mombasa ama Bi Amina kukaa hapa? Kwa nini sio hivyo? Na hiyo ni moja ya hoja. Wewe wa mtu wa Kings,
kutelekeza ndoa, nini Kiswahili? Kutelekeza, niko sahihi?
kutelekeza,
Kuitelekeza ndoa mimi siafi, kwa sababu wanasema ndoa, wanasema arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke katika ndoa, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo ukiniambia Ali ameitelekeza ndoa, nakataa. Amina ujauzito anaupata wapi? Huduma anazitoa wapi? Kwa hiyo ukiniambia kutelekeza, nakataa.
si wanaweza kuwa wanaonana tu mara moja moja,
Maana yake ana wajibu wake.
lakini pia mpaka
Ngoja kwambie, Ali anamhudumia mke wake, anatekeleza wajibu wake, na Bi Amina yupo kule, ana kazi, ameajiriwa.
asingedai, lakini asingedai matunzo.
Huwezi kumwachisha kwa sababu kazi anayofanya Bi Amina ameajiriwa. Kwa hiyo sio mbaya kumruhusu mke wako kwenda kufanya kazi wakati wewe unaishi huku, sio mbaya. Ndio maana huwa kuna muda anakwenda na kuna muda Bi Amina anakuja. Lakini ukiniambia kugombana, sijui kutelekeza ndoa, katika maisha hakuna familia isiyokuwa na mtihani. Mvutano upo. Unajua wanawake zetu muda mwingine anakwambia nataka hichi, nataka hichi, mwanaume lazima kidogo naye utikise ndoa. Mmoja ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuniambia eti sababu moja wapo waliofanya huyo ndoa ifikie sehemu hii ni kuitelekeza, ni uongo. Ndoa inafika sehemu ina migogoro, migogoro kama umeshindwa kukaa kuisolve mwenyewe ndani ukaitoa nje, watu watakuprovoke. Kwa hiyo sasa Amina amekuwa provoked na mitandao na watu, ndio maana mnahisi ukaitelekeza hali katika watu wanaojua kuhudumia familia. Mimi nimeshaingia nyumbani kwa Ali pale, Bi Amina akiwepo pale. Ali ni miongoni mwa watu wanaifikiria familia yake kuliko mtu yote mwingine. Yale maisha mnaona mimi naishi na mke wangu ndio maisha anaoishi Ali, japo hapendi kuipeleka mtandaoni.
Okay.
Yale ule mahaba mnaona ninayofanya mimi na mke wangu na mtoto wangu ndio maisha mimi nimejifunza kwa Alikiba. Kinachotokea Ali hapendi kuweka mtandaoni. Na Bi Amina katika wanawake waliopata bahati ya kula raha kwa Ali, Bi Amina, nisiwaambie, nisiwafiche, Bi Amina amepata bahati ya kupata maisha mazuri kwa Ali, ila tu tayari watu wa pembeni wamesababisha haya kutokea. Hatuwezi kuwa na namna.
Sawa, aliposti akasema amemposti mtoto wake akamtakia birthday, lakini kuna maneno ambayo yameacha utata ambapo usinisahau na
Ndio kumtakia birthday, usinisahau. Ni kawaida watoto wa kike siku zote wanapata mtihani kuvutana, kuanza kutengeneza, kuweka distance ya watoto na baba. Ni kawaida kokote pale unapoenda. Kwa hiyo anachofanya hapa anamualert, kwa sababu mwanamke kawaida yake siku nyingi wakipishana na mwenzie basi anapenda kuweka distance ya watoto hivi na hivi. Ni kawaida ya watoto wa kike na Mungu amewaumba hivyo watoto wa kike. Kwa hiyo yeye anachofanya anamkumbusha bado mtoto awe karibu na baba kwa hili linaloendelea. Lakini na mimi hapa nikwambie tu nitatumia njia zangu zote Bi Amina na Ali wasiachane. Na nimemwomba Ali.
Asichukue maamuzi yoyote, hata kama amepewa siku 15 asichukue maamuzi yoyote mpaka mimi nitakaporudi Mombasa.
Okay, hapo hapo Mwijaku, kuhusiana na hiyo ujumbe ambao Alikiba ameuandika. Tuliona kwenye yani kuzaa na mtu kutoka taifa lingine kumekuwa na changamoto sana. Hata Diamond ilimkuta kwa watoto, mwisho wa siku watoto na uraia wa South Africa kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea. Pengine wewe ni mtu wa karibu na Ali, pengine wale watoto wana uraia wa Kenya.
Ako ni swala la uraia, ni swala la ndani ambalo ni la familia baba na mama, lakini mimi naaminiki siku zote mtoto, mapenzi hayana limitation. Unaweza ukazaa na mtu yote ukiwa na upendo wa dhati na mkiacha kusikiliza maneno ya watu pembeni. Nisiwafiche, waandishi wa habari wa Kenya wanataka habari. Waandishi wa habari wa Kenya hawana content. Kwa hiyo wameenda kumprovoke Bi Amina. Kuna vitu, kwani unafikiri kwani mvutano wa Bi Amina au katika familia, mimi kutwa kucha nagombana na mke wangu, nyinyi mnazipata habari? Kugombana kupo. Sasa wamemtekenya. Haya, leo wakija kupatana na mme wake wateka wapi sura zao waandishi wa habari wa Kenya? Kwa hiyo kugombana kupo, sema waandishi wamemprovoke Bi Amina, ndio maana ametoa hizi hivi alivyovitoa. Lakini mimi niwaambie tu, nimwambie tu Ali asitoe maamuzi yoyote mpaka mimi nitakaporudi kutoka Mombasa, kwanza nitakaporudi kutoka Kigoma. Lakini nimuombe Bi Amina kila kitu ajifikirie yeye na familia yake. Alikubali kuolewa na Ali, alikubali kufanya maisha na Ali. Ukishakubali kuolewa na mtu, yule ndio mshauri wako mkuu. Yule ndio mshauri wako mkuu. Kwa ajitafakari kabla ya kufanya. Najua inawezekana kaambiwa hupati raha, sijui mwanaume msaliti, sijui mwanaume, anyonyoshe kidole, atoke mwanaume ambaye hajawahi kuisaliti ndoa yake hapa saizi leo. Atoke mwanaume ambaye hajawahi kuisaliti ndoa yake. Mitihani ipo jamani, tusinyosheane vidole, mitihani ipo. Kikubwa tuwaombee dua wenzetu.
Kwa unataka kuidhinisha kwamba huenda hali alisaliti.
Sio kusaliti, kwani kusaliti unafikiri kusaliti kupaje? Hata mimi nikichelewa nikwambia niko na kunywa juisi, kumbe si juisi, yaani nimekusaliti, nimeongea uongo. Kwa hiyo nyinyi tatizo lenu ni dhana zenu, mnawaza kusaliti labda mtu mpaka aende kufanya tendo. Hapana. Kusaliti kupo kwa namna mwingi. Ukiongea urongo kwa mke wako umesaliti.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimwambie Bi Amina na nimwambie pia Ali, tuache, na nyinyi waandishi, tuache kupublish vitu ambavyo vinaweza vikaleta nusra baadaye. Kwa sababu vikileta nusra baadaye hawa waandishi watasimama wapi? Na mimi nimwambia Ali, ndoa inataka unyenyekevu na ustahimilivu. Avumilie kipindi hichi cha mpito. Na Bi Amina amrudie Mungu. Tufate mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati kwenye mitihani kama hii maswahaba alikuwa anamfuata, alikuwa anashauri nini? Ndoa haitaki mtu watatu, watakiwa wakae watu wawili. Tuwape nafasi Bi Amina na Ali wenyewe wakae wasolve mambo yao. Na inshallah biidhnillah hili jambo litapita. Bi Amina atakata msikiliza mwenzie. Kugombana kupo.
Inshallah.
Kugombana kupo, tusimame na Ali.
Inshallah. Sawa. Wewe msemaji wa Kings. Yogo vipi? Nini kimemkuta Yogo? Kings walikuwa wanafanya naye kazi vizuri tu na tumeona amesema naacha muziki. Kuna lolote ambalo unalifahamu?
Unajua katika kila kitu jambo analifanya within a limit, ana mipango yake. Mfano kama mimi hapa nilianzisha masuala ya kuzungumza. Nimezungumza, wakaibuka watu wengi wanazungumza zungumza, mnasikia fulani anaacha, huyu anazungumza, huyu anazungumza, anazungumza. Leo nimewacha, sasa hivi mimi naongea kwenye level ya corporate. Sio maana naongea kwenye level ya corporate ambao level ya juu ambao wao bado wanapambana kule.
Kana ambassador pale.
Ehe, umeona nakaa na mabalozi. Kwa hiyo ni level, ni status nimejijengea. Kwa hiyo pengine Yogo alikuwa na process labda kwa kusema nikifikisha kutengeneza album ya Kings nitataka kusimama, nataka nifike level nyingine, nifanye kitu kingine. Ni mpango kazi, maana yake anataka kukua. Umeshapata? Ana akili, anataka kukua. Lakini mtu mwingine utaona, kwa sababu ukiangalia ndugu zetu wengine, mfano watu wanaozungumza zungumza hawana content sasa hivi. Mwijaku akifanya hivi umeona kuna mtu mzima na ndevu zake anataka kujifanya kuiga kuvaa viatu vya Mwijaku aweze kuwa hapa, kuwa hapa, kuwa hapa. No.
Nani H Baba au?
Of course alipambana kujaribu naye kuweza kusimama nchi tatu kuzisimamia hivi. Akashindwa. Hiyo ni mipango, haiwezi kuja kama chafya.
Kwa maana hiyo ni role model wake.
Of course, umeona anaiga, kajaribu lakini huko akamkataa. Umeona? Alijaribu kwenda Wasafi wakamkataa, Kings wamemkataa, nani kule wamemkataa. Lakini umeona mimi na umeona jinsi ninavyopiga. Hii nimwambie tu ni process. Kwa kila kitu ni mipango, lazima ukae ujipange. Umeshapata? Unapojipanga lazima uonekane una akili, unatoa kitu gani. Huwezi kusema tu mimi leo namsupport. No. Huwezi kwenda vile. Hata Mwambino naye ana akili, anajua huyu nitaenda, huyu nitarudi. Kaona hapa chenga hapa. Kamnyima hadi kadi ya kwenda kwenye event.
Unamshauri nini?
Arudi akaimbe muziki, ajipange, kila kitu kinataka elimu. Yaani asikurupuke, usifikiri mimi mipango niliyoipanga imekuja kama chafya. Sikupanga juzi. Nyinyi mnanijua nyinyi waandishi. Sikupanga juzi. Haikuja kama chafa, it's a process. Nilijiandaa miaka 5 kuwa mwishoni mwaka 2022 nifanye kazi na huyu na huyu na huyu na wote waniamini. Ni process.
Hauwezi kurupuka tu kusema umeona nimemwakilisha mfalme kwenye tukio kubwa. Na wiki ijayo nipo na mfalme Kigoma. Ni process. Ni process. Huwezi kuaminika kile. Umeona ni balozi wa Wasafi Bet. Ni process.
Kirudi huku kuna tukio la Harmonize match.
La tarehe 5 ambao mimi nakwenda kulibeba. Atakuja press, itakuja. Ni process. Umeona naaminika kwenye vitu vikubwa. Umeshapata? Kwa hiyo hao wengine wanaopoka wajifunze kupitia Mwijaku. Wakae, nataka nianzishe darasa nije niwafundishe. Haiji kama chafya. Ndio maana umeona kaja hapa kapuyanga, hakuna aliyempokea.
Pengine amemaliza na Harmonize. Umeona Harmonize jana amepost story.
Hata akiyamaliza, lakini atachukuliwa kwenye level ya utoto. Level ninaochukuliwa mimi kwa ndo hapo hapa naonyesha gepu yangu na wao. Gepu yangu na hizo takataka zote hizo nyingine. Gepu yangu mimi na yao. Hapa ndio utaona utofauti, aliyesoma na asiyesoma itaonekana tofauti. Yaani maji na mafuta atajitenga tu.
Okay.
Umeshapata? Kwa hiyo yeye hata kama akisamea, do you think Harmonize anaweza kumwamini kwenye jambo kubwa? Au Alikiba akamwamini kwenye jambo kubwa? Au Mwambino akamwamini kwenye jambo kubwa? Hawezi. Lakini umeona mimi naaminika kwenye mambo matukio makubwa.
Ameachia ngoma, unaionaje? Nikutuambie.
Acha tuongee mambo ya msingi bwana.
Okay, Diva pia amezungumza kuhusiana, wewe pia ukizungumzia kuhusiana na Harmonize. Diva juzi amezungumza kwamba Harmonize alipi watu vizuri, pengine ndio maana wanamkimbia.
Naomba niwaambieni, ngoja niwaambieni
Wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize, tuambie iko vipi?
tena niwaondoe hofu. Katika mtu ambaye ana hela na anatoa Harmonize. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule bwana mdogo ana hela. Yule bwana mdogo ana hela. Usiku wa leo asubuhi wewe nakuonyesha kwa siri. Nilikuwa namuuliza hivi Harmonize, pesa unatoa wapi? Ngoja nikuonyeshe hapo WhatsApp nilikuwa naongea naye huyu hapa.
Yeah, nimeona.
Nimemuuliza hivi, niambie pesa unatoa wapi? Yuko South Africa na mkewe saizi. Kaenda kwenye kula Valentine's. Namuuliza pesa unatoa wapi? Sijui tunakula hela haramu. Akaambia Mwijaku hapana, nafanya kazi. Katika watu ni waondoe hofu wa Tanzania. Harmonize ana pesa. Harmonize ana pesa.
Anashare na familia yake.
Niwapeni siri sasa. Niwapeni siri. Nendeni Mtwara, kawekeza kwenye mashamba Mtwara. Kawekeza kwenye mashamba.
Korosho.
Hakuna biashara ina thamani na ina pesa kubwa kama korosho. Uongo kweli? Kawekeza. Yule ni mfanyabiashara mkubwa. Tumuheshimu. Harmonize anaweza kaamua akaacha mziki leo akakaa miaka 10 na akaishi, akala na watu wanaomzunguka wakaishi maisha mazuri. Mnanielewa vizuri? Akiamua asitoe nyimbo, ale nyimbo zilizopo kwenye mitandao yake, digital platform zote, anaweza akala vizazi vyake, vizazi vyangu, vizazi vyenu. Yule mtoto ana hela, tumuheshimuni, tumwache kama alivyo. Nakwambieni kweli ana hela. Sio sawa yetu, ana hela.
Basi sasa tumalize. Unawapa neno gani?
Kikubwa muheshimuni. Muheshimuni Mwijaku, mumheshimu Mwijaku.
Kwenye muziki unaingia pia, nimeona.
Naingia kwenye muziki Jumanne naachia nyimbo yangu XXL pale.
Inaitwaje?
Nimeona watu tuzo za Grammy kidogo, kuna nyimbo inaitwa Wangu wa Ubani. Baada hapo nitafanya collab na Ali, nitafanya collab na Harmonize. Mwambino japo naye anaomba nitampa. Na niwaambie tu nimeonyesha tu niko studio, mmeona Mwambino anasema tusishindane ndani, tushikane, tukashindane nje. Atulie, ndio kwanza nimeanza. Namwambia ndio kwanza nimeanza. Huu ujio, huu moto na uwasha. Maana oh tushindane ndani, oh tushindane nje, si ndani tushikamane. Baada ya kuniona mimi nimetoa nyimbo. Ndio tuendelee kushindana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.